This November, we will come together and declare with one voice.
Ni mbio kuelekea uchaguzi wa urais Marekani, Novemba 5 mwaka 2024.
In order to make America great and glorious again, I am tonight announcing my candidacy for President of the United States.
Wagombea kutoka vyama tofauti tofauti.
So nothing is outside of the realm of possibility, and I'm going to keep fighting as hard as I can to win this election.
We need you to be part and parcel of wrestling with this corporate duopoly, this two-party system.
People are tired of being thrown under the bus by wealthy elites and their bought politicians.
The important program allows the FEC to assess administrative fines against those who fail to timely report their receipts and disbursements.
Kamisheni ya uchaguzi nchini Marekani inayofahamika kama Federal Election Commission (FEC) ilianzishwa Oktoba 15 mwaka 1974 na kuanza kufanya kazi rasmi mwaka 1975. Tukiwa tunaizungumzia kamisheni hii ya uchaguzi, tunapaswa kufahamu nini kilipelekea kuanzishwa kwake, yapi malengo yake na ina majukumu gani katika uchaguzi wa Marekani. Tangu mwaka 1905, Rais Theodore Roosevelt alitambua umuhimu wa marekebisho ya mchakato mzima wa masuala ya fedha za kampeni, hivyo akapendekeza sheria inayodhibiti michango ya makampuni kwa madhumuni ya kisiasa. Bunge la Marekani, yaani Congress, lilipitisha sheria kadhaa kati ya mwaka 1907 na mwaka 1966. Mnamo mwaka 1971, Congress ilifanya marekebisho kadhaa katika sheria ya kampeni za uchaguzi na kuanzisha masharti madhubuti ya uwazi kwa wagombea, vyama vya siasa na kamati ya utendaji wa kisiasa, yaani Political Action Committee. Lakini bila mamlaka rasmi ya usimamizi, ilikuwa ni vigumu kutekeleza sheria hizo za fedha za kampeni. Baada ya ripoti ya ukiukwaji mkubwa wa kifedha katika kampeni ya urais ya mwaka 1972, Congress ilirekebisha sheria ya kampeni za uchaguzi mnamo mwaka 1974 ili kuweka mipaka juu ya michango kutoka kwa watu binafsi, vyama vya siasa na kamati ya utendaji wa kisiasa PAC. Katika marekebisho hayo ya mwaka 1974 ndipo ilipozaliwa Federal Election Commission (FEC), ambacho ni chombo huru kinachosimamia mchakato mzima wa kampeni katika uchaguzi nchini Marekani. Miongoni mwa malengo makuu ya kuanzishwa kwa kamisheni hii ni kuimarisha usimamizi wa kampeni za uchaguzi, kuhakikisha uwazi katika fedha za kampeni ili kuzuia ufisadi na ushawishi usiofaa katika mchakato wa uchaguzi. Kamisheni hii ya uchaguzi nchini Marekani inatekeleza majukumu kadhaa ikiwemo kusimamia na kudhibiti matumizi ya fedha katika kampeni za uchaguzi. Hii inajumuisha kuweka sheria na kanuni zinazohusiana na michango ya kifedha, matumizi katika kampeni na ripoti za kifedha. Suala la uwazi katika kampeni linapewa uzito na kamisheni hii. Hivyo huwataka wagombea wa vyama vya siasa kuwasilisha ripoti zao mara kwa mara kuhusu michango na matumizi yao. Hii inasaidia kuweka uwazi katika mfumo wa kisiasa, kuruhusu wapiga kura kuelewa jinsi fedha zinavyotumika katika kampeni. Pia hutoa mafunzo kwa wagombea, vyama vya siasa na umma kuhusu sheria za uchaguzi na fedha za kampeni ili kuongeza ufahamu kuhusu mchakato mzima wa uchaguzi na umuhimu wa kutii sheria. Katika kampeni za uchaguzi zinazoendelea, FEC inaarifu kuwa kufikia Juni 30 mwaka 2024, watu 106 walikuwa wametoa ripoti zao za kifedha za kampeni zinazohusiana na uchaguzi wa urais mwaka huu, ambapo kiasi cha dola za Marekani milioni 815.1 zilikusanywa huku dola milioni 586.4 zikitumika kuanzia tarehe 1 Januari mwaka 2023 hadi tarehe 30 mwezi Juni mwaka huu. Kwa miaka ya hivi karibuni, imekuwa ikikabiliwa na changamoto mbalimbali. Kwa mujibu wa ripoti ya mwaka 2023 iliyotolewa na kamisheni hii, kamisheni inakabiliwa na changamoto ya kuongezeka kwa matumizi ya kifedha katika uchaguzi, uwezo wa kutambua na kudhibiti michango ya kigeni isiyo halali, usimamizi wa rasilimali watu na usalama wa kimtandao. Katika uchaguzi wa Marekani, kamisheni hii imeweza kupunguza vitendo vya ufisadi na kutoa mazingira ya haki na usawa kwa wagombea. Pia imefanya kazi na wadau mbalimbali ikiwemo vyama vya siasa, mashirika yasiyo ya kiserikali ili kuhakikisha sheria za uchaguzi zinafuatwa. Mtazamaji, hadi kufikia hapo tunatia nanga, ambapo leo tumeangazia kamisheni ya uchaguzi nchini Marekani. Tukutane tena wakati mwingine kuzungumzia masuala mengine kuhusu uchaguzi wa Marekani.